Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni nje ya chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya Mount Meru. Kikubwa zaidi ni kuhusiana na kifo cha marehemu Omari Msamo ambaye alifariki siku ya Jumamosi maeneo ya huko Karatu. Inaeleza kwamba siku hiyo ya Jumamosi alilala maeneo ya Mto Mbu kwa sababu alikuwa amepeleka wageni wake Karatu, hivyo majira ya alfajiri alikuwa anarudi Karatu kwa ajili ya kuwafuata tena wageni kwa sababu aliwashusha hiyo jana yake. Lakini cha kushangaza, alipofika maeneo ya Beria Kibaoni, hapo alikutana na ni eneo ambalo lina changamoto ya kona za hapa na pale. Kama mtu ni mlevi hawezi kuendesha gari. Lakini kama basi alikuwa ni mlevi, je, ukiwa mlevi unaweza ukapata majeraha tofauti tofauti katika mwili? Hayo ndio maswali mbalimbali ambayo wananchi pamoja na ndugu wanalitupia lawama jeshi la polisi, wakitaka uchunguzi huru ufanyike ili kubaini kifo cha ndugu yao ambaye amefariki katika mazingira ya kutatanisha. Mpaka sasa tunavyozungumza, tumempigia simu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha ili kutupa taarifa kuhusiana na tukio hili, lakini simu yake imeita bila kupokelewa. Lakini huenda baada ya taarifa hii watatoa taarifa rasmi ya kifo cha Omari, ambapo leo ndugu jamaa na marafiki wamejitokeza katika chumba cha kuhifadhia maiti kwa ajili ya kuuaga mwili ili kwenda kuuzika. Omari kwao ni Dar es Salaam, lakini Arusha ndiko ambako alikuwa anatafuta mkate wa watoto wake, lakini umauti umemkuta. Zaidi sana wanaotuhumiwa katika kifo hiki ni jeshi la polisi, lakini wao ndugu wameweka daktari wao ili aweze kufanya uchunguzi, yeye wapewe majibu, kwa sababu majibu ambayo yanafanyika hapa ya postmortem wanasema kwamba yakifanyika upande wa pili, kwa sababu polisi ndio wanatuhumiwa, basi huenda wanaweza yasiwe ya kweli, lakini kwa daktari wao huenda majibu hayo yatakuwa ya kuridhisha na wao wataenda kumzika ndugu yao. Mimi ni Kusaga, mwandishi wa Wananchi.
Watoto wangu niwaambieje mimi? Mtoto wangu jamani, mtoto wangu wameua, mtoto wangu wameua masikini. Mtoto wangu nimtafutie wapi? Nimtafutie wapi Omari jamani? Nimtafutie wapi Omari jamani? Mungu wangu we. Mungu wangu we. Mungu wangu we jamani. Omari, Omari masikini. Serikali niokoe mtoto wangu, mtoto wangu. Serikali nione, ione, nione, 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 niachie watoto, nione watoto wake bado wadogo jamani. Mama Samia, Mama Samia, wewe ni mzazi, wewe ni mzazi, wewe ni mzazi jamani, wewe ni mzazi. Mtoto anauma, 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 hajaugua, hajaugua jamani, hajaugua Omari, anacheka tu, anacheka tu Omari, acheka tu, ananitania, anaita we mama yangu, mama yangu, mama Eli uko wapi?
Mama, mmeridhika kuzika sasa?
Oh, ni mzee sasa baba.
Mnaridhia mzike au bado mna mashaka?
Mashaka lazima yapo. Mtu amekufa kwa kipigo. Kawawa na nini Omari? Kawawa na nini Omari? Wamepiga wameua. Wamepiga wameua.
Kwa hiyo kabla mjapata majibu mmekubali kuzika?
Kweli, kweli, kweli. Mtoto wangu ni Muislamu. Kama wakisharekebisha serikali iruhusu azikwe. Aache kukaa kwenye mafiriji, aache kukaa kwenye mafiriji. Anaungua mtoto wangu, anaungua, amekufa na maumivu makali. Wamepiga wameua, wakatupe kule.
Mama, pole sana.
Yeah. Mariam hajaumwa mtoto wangu, hajaumwa, hajaumwa, hajaumwa. Kamtafutie wapi mimi? Tafutie wapi mochwari? Niende nikaangalie, nikaangalie walivyomtoboa, nikaone walivyotoboa, Nikaone walivyoondoa mzungu wangu, mzungu wangu Omari, mzungu wangu Omari, mzungu wangu Omari. Watoto wake wako wapi? Watoto, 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 watoto jamani, watoto Amidu, watoto Amidu, Amidu, watoto, watoto jamani, watoto wako wapi? Watoto, watoto. Aimani, Aimani, miaka mitatu, miaka mitatu, aende wapi? Nani amubebe? Amubebe, amubebe. Yo, ungeacha watoto wake wakakua, ungeacha watoto wakakua jamani. Aliwatukana Omari, aliwaibia, alikosa nini mpaka mnamtoa roho? Oho, oho, najua Omari sio mgomvi, hajui kugombana na watu, hajui kugombana na watu. Omari sio mgomvi jamani. Mama yangu wewe ndo ulinizaa, wewe ndo mama Eli. Mama Eli, mimi siwezi kukubishia, unachosema ndio hicho mama yangu. Mama yangu nakupenda mama wewe. Sasa kanipendee wapi? Sijui nitamwambia nini. Namkabidhi Mungu, Mungu atamuona, Mungu atamuona, yeye ataenda wapi? Nani asiyekufa? Na mitume walikufa. Na yeye ataenda, na yeye ataenda, ataenda na yeye jamani. Mama Samia nakulilia, nakulilia Mama Samia, hawa watu muwatafute, muwatafute, muwatafute waje waseme alichowakosea. Alikosa nini? Alikosa nini jamani? Alikosa nini? Angeumwa tukapeleka hospitali, tukauguza, tukajua ugonjwa umeshindikana, amekufa. Amemuua tu. Na kangapi? Anakaa anapiga simu anasalimia. Mpo mama? Mimi niko Arusha. Sasa nani ataniita? Nani ataniita? Nani atanitania? Nani atanitania Omari?
Mara mwisho kuongea naye Omari alikwambia nini?
Ni wiki hii sina hata siku ngapi. Yeye alikuwa anapiga simu kila siku, anasalimia, anajua mimi naumwa, anajua mimi naumwa.
Naitwa Rahma Abdalla. Kwa kweli hili jambo linasikitisha sana, sina la kuongea,
Omari kulala wako wanakula, wanakula wewe ujara, wanakula wewe ujara Omari, wanakula yo yo yo.
sina la kuongea. Watoto ni wadogo, sielewi, sielewi la kufanya yani, jambo ni zito sana.
Pole.
Jamani, jamani, Mama Samia, ona watoto na wewe uone, uangalie, angalie mtoto, angalie mtoto wangu mama.
Nilipigiwa tu simu nikaulizwa kama na taarifa yoyote ya mume wangu kuumwa, nikasema hapana, sijui taarifa zozote. Basi ndio jinsi ilivyokuwa. Simu ya pili nikapigiwa kuwa amefariki. Ndio jinsi ilivyokuwa, sikujua ni kitu gani kimempata. Nikioji nikawa sipati jibu la uhakika.
Ulifanikiwa kuona mwili wa mume wako labda na majeraha gani gani?
Ono wana waende banyonga, wamemunyonga Omari, wamemunyonga Omari baba.
Sijauona mpaka sasa hivi. Ila ndo natarajia kuuona.
Yo yo yo, niende unipeleke nikamuone,
Kabla ya hapo mume wako labda alikupigia simu kwamba labda anaumwa hospitali?
Hapana, hajanitumia kwa sababu mpaka siku kabla ya tukio niliongea naye usiku.
nikanipeleke nikamuone, ukamuone, kaangalia vidonda, nikaviangalia vidonda vya Omari, nataka nivione mimi vidonda vyake, nataka nivione walivote, walivokata, walivokata, sijui wamepiga misumari, sijui wamemfanyaje mtoto wangu.
Kaniambia mke wangu niko porini na kesho narudi Arusha mjini. Kwa hiyo nitakapofika nitakucheki. Asubuhi nilivyoamka nikampigia simu, simu ikawa haipatikani.
Oh, oh, oh,
Kapiga tena mchana, simu ikawa haipatikani.
oh, oh.
Kufika jioni ndo nikapata hizo habari.
Mama Samia, Mama Samia, nakulilia mimi, nakulilia mimi ni mzee.
Kwa hiyo wito wako ni upi sasa kwa serikali au mamlaka husika za uchunguzi?
Omari alikuwa ananiangalia, ananiangalia, ananiangalia Omari, tunacheka, tunacheka mama, ananitania mtoto
Umesema
Wito wako ni upi kwa mamlaka zinazohusika katika kuchunguza kifo hichi?
wangu, ananitania Omari, ananitania Omari, ananitania mimi mama yake.
inabidi uchunguze kwa makini zaidi kwa sababu hichi kifo Hatuelewi shida ni nini mpaka sasa hivi.
Labda mume wako alikuwa na ugomvi wote labda na watu.
Hapana.
Kwa majina naitwa Margaret Molel. Mimi ni mama ambaye ninaweza nikasema ni mama mlezi wa kijana wetu ambaye sasa hivi ni marehemu, anaitwa Omari, ambaye amekufa katika mazingira ya kutatanisha. Alikuwa ameenda Karatu kwenye safari kikazi, ni driver wa tours. Alivyofika Karatu amewashusha wageni wake hotelini, akatoka kwenda mahali kutafuta chakula tunavyosikia. Baadaye anarudi mahali pa kulala, akakutana na polisi barabarani, wakamsimamisha, wakamhoji. Sasa baadaye ndo tunakuja kupata taarifa kwamba amefariki, lakini tunasikitika kwa sababu amekuwa na majeraha, ameumizwa maeneo ya shingoni, kichwani, kwenye mbavu. Sasa kama polisi wamemkuta labda marehemu anapigana, tunatamani tungewaona wale watu ambao walikuwa wanapigana nao. Kwa hiyo wasiwasi wetu mkubwa ni kwamba labda wale maaskari walichukua maamuzi ya wao kumpiga labda baada ya kujibishana vibaya, ndivyo tunavyofikiri. Kwa hiyo tuna wasiwasi na hatuna imani na kifo chake.
Kwani taarifa za kifo chake mlizipata kutoka kwa nani na mlikujaje hapa?
Taarifa za kifo chake tumekipata kwa kijana ambaye ndiye amemwajiri Omari, ndiye aliyenipigia simu akaniambia, mama, una habari Omari amefariki? Nikamwambia sijui. Akaniambia Omari amekufa, amechomwa chomwa visu, amepigwa, amepelekwa hospitali, amekufa, maiti yake iko Mount Meru. Kwa hiyo aliyenipa taarifa ni bosi wake anaitwa Chale ambaye ndiye amemwajiri.
Na aliyeleta mwili hapa ni nani?
Aliyeleta mwili hapa ni hao ni ndugu, ni hao marafiki akina Chale.
Kwamba mwili ulitelekezwa kule kule
Ulitelekezwa kule Karatu.
katika mazingira gani?
Maana polisi baada ya kumpeleka hospitali alivyopokelewa wao wakaondoka zao. Sasa daktari anasema huyu mtu mnamleta mbona keshakufa?
Walimpeleka hospitali gani?
Kuna hospitali ya Karatu sijui inaitwa nini, lakini walimpeleka hospitali kule kule Karatu.
Tusaidie kidogo. Mwili wake unaonekana una majeraha maeneo gani?
Ana jeraha hapa shingoni, kuna tundu ambalo unaweza ukaingiza hata kidole, maeneo ya mdomoni na sehemu za mbavu, wanasema ana majeraha. Hata sisi ndio tunashangaa inakuwaje? Kwa sababu ina maana kwamba mtu akilewa ile pombe ndio imemtoboa shingo, imemuumiza, imemjeruhi, imemfanya nini? Hivi ni vitu ambavyo haviaminiki. Sisi tuna wasiwasi na wale maaskari waliomkamata. Bado hatujaafiki kuuzika kwa sababu sasa hivi mama wa marehemu pamoja na kaka wa marehemu na mke wa marehemu wako polisi wanafanya mahojiano. Kwa hiyo tunasubiri matokeo ya huko polisi. Wito wangu kwa serikali, hasa kwa Mama Samia, aangalie watendaji wake wa kazi, kwa sababu hili hichi si kitendo cha kwanza polisi kuua raia. Mimi ninachojua polisi wako kwa ajili ya usalama wa raia, lakini sio kuua. Hata kama ni mwizi ameiba, akamatwe apelekwe kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu ndio maana sheria imewekwa, ndio maana mahakama imewekwa kwa ajili ya kutenda haki. Mahakama imfunge, lakini sio polisi wajichukulie maamuzi ya kumhukumu mtu. Unajua wanajiprotect, let me say that, wanajiprotect, wanajilinda. Wanajilinda kabisa, wanajilinda. Kwa sababu watachunguzaje mtu sasa hivi tunaenda kumzika na wakati wenyewe ndo wamehusika, watachunguza kitu gani? Mimi nafikiri ingesaidia zaidi. Nafikiri ingesaidia. Ingesaidia. Maana nafikiri kama kweli serikali inatenda haki na polisi inatenda haki, wangeenda kule Karatu wakachukua taarifa kutoka pale baa alikotokea na kuna umbali gani kutoka baa mpaka kwenye beria. Unaona, wangepata ukweli. Oh, inaweza ikawa sio risasi lakini amechomwa na kitu chenye ncha kali.
Mimi kwa majina naitwa Stella Maria Belege. Ninaishi Dar es Salaam. Ninatokea Dar es Salaam, na familia yote ya marehemu Omari Simon Msamo. Taarifa za kustusha sana tulizipata kupitia mitandaoni, mitandao tofauti tofauti. Kwanza tulipigiwa simu kutoka Arusha na rafiki yake mpenzi mwajiri wake ambaye anaitwa Chale. Baada ya kupata hiyo taarifa, tukaziona taarifa zaidi ziko mitandaoni. Kwa hiyo tukakutana ndugu wote kwa pamoja, kama mnavyoona ni kosta tatu zimejaa ndugu, ambapo kuna mama mzazi, kuna ndugu zake wa kuzaliwa mama mmoja na dada zake wa wajomba na baba wadogo. Wote tumeongozana kuja hapa kushuhudia hiki kilichopo hapa. Taarifa zote ambazo zilizozagaa, kwa sababu mtoto wetu hakuwa anaumwa. Mtoto wetu alikuja huku kikazi na alikuwa anafanya kazi kwenye hiyo tours ya kupeleka wazungu kwenye mbuga za wanyama na kuwarudisha. Hatujaambiwa kwamba ni mgonjwa au ana tatizo lolote. Kwa kitu tulichokuja hapa ni kuhakikisha kitu gani kilichompata, pamoja na kwamba yuko mochwari. Tunataka tujue ni kitu gani kilichompata mpaka kumletea umauti, ndipo tufanye maamuzi sasa ya kwenda kumpumzisha kwa amani.
Kwani taarifa za awali zinasema ni kipi kilimpata kulingana na watu wanaosema?
Taarifa za awali anasema ana majeraha. Sasa hatujajua sababisho la majeraha hayo ni nini. Sasa kulingana na taarifa tunazozipata, kama pombe ndio iliyosababisha kifo chake, basi tuna imani kwamba mtu wa mochwari atakuta alcohol katika mwili wake ndio iliyosababisha kifo chake. Lakini kama sio alcohol, basi mtu wa mochwari aliyefanya postmortem atakuwa na uwezo wa kusema amepata majeraha kadha wa kadha yaliyopelekea kifo chake. Kwa sisi tunamsikiliza mtu wa mochwari aliyefanya postmortem yake, na tutakapoingia kumuaga tutegemee kama ni alcohol, overdosage of the alcohol, basi hatutegemei kuonana na majeraha. Lakini hatuwezi kuona overdosage of alcohol afu tunaona mtu ana majeraha kadha wa kadha ya kuchomwa, ya kufanya hivi. Nategemea sana majibu ya ukweli kabisa kutoka kwa mtu anayefanya postmortem yake. Ni kweli hao hao polisi ndio mara nyingi, kwa sababu ndio timu ambazo tunategemea zilinde usalama wa raia na mali zao. Sasa tungeomba ichukuliwe timu nyingine tofauti na hao polisi ifanye uchunguzi wa tukio zima, sio wale wale waliokuwa kwenye incident na ndio wale wale wanaofanya uchunguzi. Sisi hatutajiridhisha na majibu ya aina hiyo. Ichukuliwe timu nyingine tofauti ambayo itasimamia ule uchunguzi.
Mmesema mmekuja kuaga. Kwa hiyo ratiba ya mazishi mshaipanga?
Tumeshapanga ratiba yetu iwapo tutaruhusiwa kutoka vyombo vya serikali, polisi, raia kwenda kwa ajili ya kuzika na kumpumzisha. Maisha yake yote ni mpole, ni kucheka na kufanya kazi zake kwa bidii. Nimeshangazwa na kifo hiki nilichokisikia leo kwamba amepata majeraha, yani amepigwa mpaka ameuawa kama mwizi. Kama mwizi.
Obedi Daniel. Mwenzetu aliyofariki ni dereva mwenzetu katika sekta ya utalii. Kikubwa tumesikitika sana kwa sababu kifo chake kimetokea katika hali ya kutatanisha. Amekutikana na majeraha ambayo kiukweli sisi kama madereva tumesikitika sana kwa jambo hili kama hili. Tunaomba serikali ngazi ya juu ifuatilie swala hili kwa umakini sana, kwa sababu kifo chake kwa kweli kinatia shaka. Kama sisi madereva kinatupa uoga sana, kwa sababu amekutikana na matundu ambayo majeraha makubwa sana katika mwili wake, na mpaka sasa hivi tuko njia panda, tujui nini kinachoendelea. Kwa hiyo tunaomba serikali ngazi ya mkoa ifanye uchunguzi wa hali ya juu kujua nini kinachoendelea.
Mlipataje taarifa kwamba amefariki?
Ni kuna mtu mmoja anaitwa Weasley yuko kule Karatu, anahusika na hizi curio shops. Yeye anasema alitoka jumuiya asubuhi akaona gari lake linaendeshwa na polisi.
Katika kwenda kusogelea ile gari pale, akamkuta yule mwenzetu yuko katika hali ambayo ni ya kuchoka sana, na moja kwa moja wakamchukua kupeleka katika hospitali. Baada ya hapo ndio tunaomba serikali endelee kufanya uchunguzi, kwa sababu mpaka sasa hivi tupo njia panda, tujue nini kinachoendelea.
Alifikaje pale kwenye ile point ya checking point ya polisi?
Mpaka hapo sasa hivi ni utata, sisi wenyewe hatujui alifikaje pale. Hatujui kwa sababu polisi wanasema wenyewe walimzuia katika ile beria pale, ndio wenyewe wamemzuilia pale. Yeah.
Kwa hiyo kifo chake kinahusika kwa vipi? Kwa sababu wanasema walivyopima wakaona alikuwa amelewa na vitu kama hivyo. Kulewa inahusiana vipi na yeye kupata majeraha?
Yaani kuelewa uhusiani kabisa. Kifo kinachotokana ni mtu amepigwa. Amepigwa na kuchomolewa na kitu chenye ncha kali katika shingo. Kwa hiyo kulewa isiingizwa kabisa kwenye hilo swala. Ni amechomwa na kipigo.
Kwa nini tuhuma zake zinaenda kwa polisi moja kwa tuhuma hizi zinaenda kwa polisi moja kwa moja?
Kwa sababu ndio watu wa kwanza kukutana naye. Ndio watu wa kwanza kukutana naye pale, na hao ndio wana majibu. Sisi hatuna majibu, wenyewe ndio wana majibu ya kutoka serikali. Sisi hatuna majibu.
Nani alimtoa sasa kutoka Karatu kuja mpaka Mount Meru?
Ni kuna huyo Weasley ndo alimleta huku mpaka huku Mount Meru. Yeah.
Zile nini nani?
Weasley ni mtu anahusika na kuuza hizi curio shop za utalii. Kwa kweli inatuumiza sana.
Yaani alikuwa mtu gani?
Tumeumia kwa kiwango kikubwa sana. Tumeumia. Kwa tunaomba serikali, kwa yote aliyehusika na swala kama hili, mkono wa sheria uchukuliwe kwa juu yake. Kama ni mmoja wengi, naomba sheria ifanye kazi yake.
Mwili wake ukiangalia kwa haraka una majeraha maeneo gani?
Kuna majeraha shingoni, mgongoni, huko pavuni. Kwa hiyo ni mtu ambaye amepigwa kusema la kweli. Yeah.
Ukiangalia kwa haraka haraka amepigwa na kitu cha aina namna gani?
Amepigwa na kitu chenye ncha kali, ametobolewa. Kwa sababu kama mahali ambapo mkono kidole kunakiingiza inaweza kupita, ni mtu ametobolewa.
Okay.
Yeah.
Ni majeraha yanayotoka damu.
Yeah, na majeraha yanatoka damu. Kwa hiyo ni kwamba alipoteza damu nyingi sana. Yeah.
Kwani historia
Lakini cha kushangaza ile gari alikuwa anaendesha yeye kama dereva haina damu.
Kwani historia yenu na polisi kimahusiano ikoje kule?
Sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya. Yeah.
Kwa mna shida yoyote?
Hatuwezi jua kwa siku ile ilikuwaje, lakini hakuna, tuna mahusiano mazuri.
Wito wako ni upi sasa?
Wito wangu ni namwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania swala hili asikalie kimya. Kwa kusema la ukweli asikalie kimya, kwa sababu inaonekana huyu dereva mwenzetu ametobolewa na ncha, kitu chenye ncha kali kabisa. Tunaomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, aamuru uongozi wa mkoa wa Arusha na RPC wote wafanye kazi kwa juhudi kubwa sana ili kupata nini kinachoendelea.
Hamidu Hamisi Maftaa ni kaka wa marehemu Omari Simon Msama. Kusema kweli mdogo wangu ameuliwa, amepigwa, ameumizwa kwa kiwango kikubwa sana. Ana majeraha makubwa sana, na maelezo ambayo tunayapata ni maelezo ambayo hayatulizishi, kwa sababu inavyosemekana kwamba yeye alikuwa na wageni, kaenda kuwachukua, kawapeleka Karatu, akaenda zake kuosha gari. Wakati wa kurudi ndo akafika, inavyosemekana, lakini akafika Beria ambapo kulikuwa kuna Beria ambayo ni walikuwepo polisi, ndio matatizo yalipoanzia hapo. Sasa hatujui tatizo lilikuwa ni nini mpaka kikatokea kifo cha marehemu Omari, kwa sababu kuna habari ambazo zilikuwa zinasema kwamba alifika pale akiwa na majeraha, lakini mtu ambaye ametobolewa kichwani, amepasuliwa mbavuni, amevunjwa vunjwa sehemu zingine, anaweza kuendesha gari zaidi ya kilomita 5 au 6? Haiwezekani, mpaka akafika Beria. Kwa hiyo sisi tuna wasiwasi kwamba kuna kitu kilifanyika pale Beria, na ndio maana tunaomba tupate haki kwa ajili ya marehemu na familia, kwa sababu mdogo wetu alitoka nyumbani akiwa mzima na amefika kazini akiwa mzima na amepeleka wazungu si wageni wale akawashusha akiwa mzima, lakini tatizo lilikuja kumkuta akiwa katika Beria ambayo inalindwa na polisi. Sasa hatujui wale polisi walichomfanya nini au kilitokea kitu gani pale. Kwa kusema kwetu tulikuwa naomba ni hicho tu.
Mmeenda polisi wamewambiaje?
Mimi mwenyewe nimetoka kuandika maelezo hapo sasa hivi ya polisi, walikuwa wananiuliza maswali, wananihoji maswali. Lakini kiukweli mpaka sasa hivi Hatuna taarifa kamili za tukio gani lilofanyika, lakini hizi tunaongea kama fununu, lakini taarifa kamili tusubiri postmortem ambayo imefanyika na uchunguzi wa polisi utakaofanyika. Lakini zaidi ya hapo sifahamu kilichotokea wakati aliko pale kwenye beri ya polisi.
Na mnatarajia kuzika lini?
Tulikuwa tunatarajia kuzika leo. Tulikuwa tunahangaikia vibali, tumeshamaliza. Tunahangaikia hapo tuchukue mwili twende tukazike Moshi.
Majibu ya postmortem mmeona au mnazika ndio mpate majibu?
Mpaka sasa hivi hatujapata majibu, lakini tulikuwa na daktari wetu pia binafsi na daktari wa serikali. Kwa hiyo wote walishiriki na baadhi ya ndugu. Kwa hiyo tunaamini katika yale majibu yatakayokuwa yametoka, kwa sababu tulikuwa na watu wetu na baadhi ya picha za majeraha tunazo, basi hakuna kitachofichika. Ukweli huo uko juu tu siku zote. Ukweli haufichiki.
Na mdogo wako alikuwa ni mtu wa aina gani?
Mdogo wangu alikuwa ni mtu ambaye kusema ukweli alikuwa ni mtu ambaye hataki matatizo na watu. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na shida.
Yaani sio
Lakini sio mgomvi, alikuwa sio mtu wa purukushani, ndio maana alikuwa na marafiki wengi sana. Kusema kweli mdogo wangu inaniuma sana. Unajua kunywa pombe ni wengi sana. Unajua kuna mtu amekunywa pombe na mlevi. Lakini naamini kwamba mlevi hawezi kuendesha gari zaidi ya kilomita 7 au 8. Na kunywa pombe sio kwamba eti mtu ukinywa pombe ndio upate majeraha. Unaweza ukanywa pombe na usipate majeraha. Na unawezaje ukanywa pombe na ukaendesha gari na kwenye kile kiti ambacho komesha gari hakuna damu, hakuna kitu chochote, damu zinaenda kutoka sehemu zingine. Hiyo ndio inatutia si wasiwasi kwamba alifika pale, wanavyodai kwamba alifika Beria akiwa na majeraha, lakini hapana.
ndio ripoti ya polisi.
Ndio ripoti waliotoa wao mwanzo kwamba alifika pale na majeraha. Hilo swala ni gumu sana na sisi ndio inatusumbua kichwa chetu. Yaani tunafikiria sisi tutasaidiwaje na serikali kuhusu swala hili, kwa sababu tunavyoamini hakuna mwizi anaweza kumchunguza mwizi, si ndio? Yaani kesi ya nyani ukapeleka kwa ngedere. Yaani hii ni swala ambalo ni tofauti. Tuna imani ya serikali yetu, lakini kuna baadhi ya maeneo yakishatokea kama hivi, mara nyingi haki huwa zinapindishwa. Ndio hilo tuna wasiwasi nalo hilo tu. Ya, kama angeturuhusu tungefanya hivi. Tungetafuta wachunguzi wetu ambao ni huru ili tupate haki, kwa sababu tuna wasiwasi na jeshi la polisi. Kwanza taarifa iliyotoka kule ni tofauti na iliyokuja hapa ni tofauti. Ndio hivyo.
Ya hapa inasemaje na ya kule inasemaje?
Kwa sababu kuna cheti kimoja kitoka kule ambacho walikuwa wameandika cheti cha mazishi, wameandika kwamba ni ulevi, kafa kwa ulevi. Lakini sasa kafa kwa ulevi na haya majeraha yametoka wapi? Sasa hiyo ndio ilikuwa ni wasiwasi wetu sisi. Mtu aliyekufa kwa ulevi, kwamba huo ulevi ndio umemletea majeraha, kwamba amefika na gari mpaka Beria. Na wasiwasi wetu mwingine, kama mtu alikuja pale Beria, si alikuja saa ngapi?
Kutoka Babati mpaka Beria,
Alikuja pale mpaka kutoka huku alipokuwa katika maeneo yake mpaka pale Beria akiwa mzima. Aliompeleka polisi, nani hospitali ni mapolisi wenyewe. Sisi wasiwasi wetu ni huo kwamba aliyempiga ni nani? Mpaka
Gari ilikuwa na majeraha au damu? Ilikuwa na damu?
mimi kwa taarifa nilizopata kwamba gari ilikuwa na damu katikati mle kwenye korido nani. Nafikiri walivyoenda kumlaza mle ili wampeleke hospitali.
Lakini siti ya mbele na damu.
lakini sio kwenye ile posta, ile gari ya polisi iliyowapeleka
Sio kwenye gari ya polisi, lakini kwenye ile kosa ilikuwa haina damu,
haina kitu yote.
Sasa kwa alikujaje na majeraha wakati hamna damu pia kwenye gari alikuwa?
haina chochote. Sasa ndio tujiulize sisi wote hapa kwamba kama kweli mtu alitoka na majeraha kule akamsababishia mpaka mtu ambaye ametoboka huko kichwani ana majeraha makubwa.
Gari ingejaa damu.
Gari ingekuwa imejaa damu kila sehemu. Na hicho hatuamini kwamba mtu yani ambaye amejeruhiwa majeraha makubwa yale ya kichwa anaweza kaendesha gari. Hilo ndo tatizo.
Labda alipolala ni kweli alilala akiwa ametumia kinywaji,
Vipi mahusiano yenu?
Ya tukatai. Inawezekana. Inawezekana kabisa.
Kwamba labda siku hizi
Kutumia kinywaji inawezekana. Labda tuseme hivyo, labda kuna pombe ambazo zinatoboa vichwa.
Kwa jina naitwa Chancellor Aaron Mwambu. Mimi ni dereva na ni mfanyakazi pamoja na marehemu.
Sauti kidogo.
Ni tunafanya kazi pamoja na marehemu. Sawa. Shida iliyotokea na maelezo niliyopewa, nimeambiwa marehemu, nashindwa hata kuongea kabisa,
Ni maswali gani unajiuliza hasa?
nashindwa.
Yaani kwa nini yule askari aliendesha ile costa kutoka pale Kibaoni kwenda Mto wa Mbu, wakamweka marehemu pemboni? Shida ni nini? Na alipofika Mto wa Mbu gari ikapelekwa polisi, wakamshusha kwenye ile costa, wakamweka kwenye gari yao kumpeleka hospitali akiwa anatokwa na damu nyingi sana. Kufika hospitali marehemu alikuwa ameshakufa kwa maelezo ya daktari alivyotuambia. Kwa hiyo nasikitika sana, naomba tu nimalizie hapo.
Nini kifanyike?
Sawa. Tunaomba ifuatiliwe kitu kabisa. Ndugu yangu hajatendewa haki, amepigwa na waliompiga ni hao hao tu waliotoa hiyo gari. Kwa nini wamtoe kwenye steering waendeshe maskari gari kupeleka kule? Shida ni nini?